Hatimaye wataenda kutangaza serikali moja ya dunia. Na hii serikali moja ya dunia itakuwa chini ya siku moja ya kuabudu. Na Sunday Law tayari wameanza kuitangaza kupitia sheria ndogo ndogo zinazoitwa the Blue Law. Hizi sheria za Blue Law utaenda kufuatilia Blue Law. Sheria za Blue Law ni sheria ficho za sheria ya Jumapili. Na kidogo kidogo, taratibu, lakini kwa uhakika, hatimaye watu wanaenda kutangaziwa sheria ya Jumapili. Tunaona kwamba Trump amekuja kwa muundo mwingine tofauti sana. Trump kazi anayofanya sasa hivi, anaaminisha watu kabisa atakapokuwa ameingia madarakani, ahadi yake moja ni kubadilisha katiba ya Marekani. Ili kutangaza Sunday Law, inabidi katiba ya Amerika iwe imebadilishwa ili kuondoa vipengele vya uhuru wa kidini. Na hichi kitu Trump tayari ameshaahidi kwamba hatimaye ataweza kubadilisha katiba ya Marekani ili kuondoa ile sheria ya uhuru wa dini ambayo mpaka sasa iko sheria iliyopitishwa ya kumpa rais mamlaka ya kutamka kitu cha aina yoyote nacho kikatendeka. Sasa wanaenda kuhitimisha na swala zima la kuweza kumfanya rais aweze kuhitimisha hilo jambo kisheria pasipo kupingwa na mahakama. Sheria ya Jumapili iko mbele yetu na inaenda kusimamishwa kwa namna ambayo wengi hawawezi kutambua. Mabadiliko ya tabia ya nchi ni moja ya kanuni ya uficho wa sheria ya Jumapili, na shetani anatumia sana mambo haya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hatimaye anawaleta watu chini ya mzigo ambao anataka waweze kutawaliwa, na mwisho watu watajikuta kwamba wako chini ya himaya yake. Hata sasa lengo la wale watakaosimama katika saa hii ya mwisho ni kutangaza namna ambavyo watu hawapasi kumwabudu yule mnyama na sanamu yake, kwa sababu umoja wa makanisa unaenda kutiwa nguvu kisheria kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa na mamlaka ya kuweza kutangaza wale wote wasiokubaliana na Jumapili inabidi wauawe. Kama vivyo hivyo ambavyo upapa umekuwa ukizungumza, na ndivyo hivyo ambavyo tunaona kwamba taifa la Amerika linazidi kuwaambia watu kwamba hapa tunapoelekea kutakuwa na uamsho mkubwa sana wa makanisa, na uamsho huu mkubwa utaambatana na uchaguzi, na uchaguzi huu tunaelewa mwezi huu ndio unafanyika, na kuna kitu wanaita Agenda 2025 ambayo inaenda kuandaa kanuni ya Jumapili, kwenda kutangaza kile kinachoitwa Jumapili katika uficho wa Blue Law. Wanaenda kutangaza Jumapili kwa namna ya maandalizi ya kuhakikisha kwamba mpaka inafika 2027 Sunday Law iwe imesimama dunia nzima, na hakuna yeyote ambaye ataweza kupingana na sheria hizi ambazo zinaendelea kuwekwa taratibu taratibu, lakini kwa uhakika. Si wazi kwa kanisa Katoliki, lakini sasa vyama vya siri vinaenda kuwa wazi kwa kanisa Katoliki na ni vya kawaida. Vinauinua tena upapa kwa mara nyingine ili uweze kwenda kufanya kazi yake ya mwisho baada ya kwamba ulishindwa mwaka 1798 kwa kutekwa nyara. Lakini sasa tangu 1929 Mussolini anaporejesha mamlaka, jeraha la upanga likaendelea kupona. Dunia inapouona tena upapa na mamlaka yake tena, unaanza kushangilia, ni nani awezaye kufanya vita na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kushindana na mnyama huyu? Dunia inaletwa katika serikali moja. Nabii anatuonyesha kwamba kimsingi kupitia swala la magonjwa pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi, dunia italetwa pamoja katika swala la Jumapili. Kwa tunaposema swala la Sunday Law, maana yake ni kwamba sasa sio hadithi ya kufikirika, ila ni jambo ambalo sasa liko mbele ya macho yetu. Hatujaelewa kile ambacho kinaenda kuwa. Kupitia haya majanga, unapoangalia mikutano iliyofanyika kuanzia mkutano ule unaoitwa COP, ule wa COP 26, ule wa COP 27 na ule wa COP 28.
Hiyo kopo haina E.
Hauna hii eh?
Katika mikutano hii, wale walioweza kufuatilia hii mikutano, mkutano huu wa COP28 ulikuwa na kitu kinachoitwa Glasgow. Kulikuwa na kitu ambacho walikuwa wanaita ni Glasgow. Katika hitimisho hili kuanzia COP26, 7 na 8 utaona kwamba kikubwa ambacho kilikuwa ni priority ni swala la Sunday law. Yaani hapa ndipo ambapo kulikuwa na hitimisho lake. Lengo kubwa lilikuwa ni Sunday law, kwa sababu unapoangalia hii mikutano yote, moja ya mikutano hii walikuwa wamekutanika mpaka viongozi wa kidini, walikuwa wamekutanika viongozi wa kisiasa, yale mataifa makubwa ya G7, wao walipokaa kwa ajili ya kujadili namna ya kuweza kuondoa kitu kinachoitwa hewa ya ukaa ambayo ilikuwa inaenda kuathiri ozone layer kwenye jua na kusababisha mabadiliko ya tabia ya nchi kama wanavyodai. Walivyokaa wao walitoka na kitu kinachoitwa the zero carbon of Sunday. Walitoka na zero carbon of Sunday. Na unapoangalia wakati wamejadili hawa ni G7, wakatoka na zero carbon of Sunday, walikuwa wanaona namna ambavyo wataondoa tatizo la mabadiliko ya tabia ya nchi, ambayo nabii anatuambia kwamba kupitia haya majanga shetani atawaleta watu chini ya nguvu kubwa ya utawala wake, maana atasema kwamba wale wasiotunza Jumapili kama Sabato, hawa ndio ambao wanasababisha haya majanga. Lakini Wakatoliki wao kwenye hii mikutano wao walitoka baada ya mjadala wao, wao walikuja na pendekezo linaloitwa Climate Sunday. Wao walitoka na kitu kinachoitwa Climate Sunday. Wao wakati G7 ikiwa na zero carbon Sunday, hao wanakuja na Climate Sunday. Walipojadili kwa muda mrefu, wakaleta pendekezo la namna ambavyo dunia inaweza ikapata suluhisho la mabadiliko ya tabia ya nchi. Suluhisho pekee walisema ni kuja na kitu kinachoitwa badiliko la Jumapili. Na unaona nabii kuna quotation hapa anasema kwamba wale ambao wanakataa kuitunza Jumapili wanazuia urejeaji wao kwenye fadhili za Mungu. Hiyo kauli ilitamkwa tena kwenye mikutano ya COP 26, 7 na 8. Ilirudiwa tena na tena kwamba wale ambao wanakataa, wakati kanisa Katoliki kwenye kile kikundi chao walipokuja na hicho kitu kinachoitwa Global Climate Sunday, walisema kwamba wale wanaokataa kuitunza hii Dominika wanazuia urejeaji kwenye fadhili za Mungu. Maana wanasema ni lazima dunia iumbwe upya, wanaita new creation, kwamba dunia lazima iumbwe upya, na ili dunia iumbwe upya lazima iwe na mapumziko mapya. Itakuwa na mapumziko ya Jumapili kama ilivyokuwa kwa pumziko la Sabato. Na Papa Francis kwenye waraka wake wa Laudato Si anasema kama ilivyokuwa kwa Sabato ya Kiyahudi, dunia inahitaji pumziko la Dominika kama ilivyokuwa kwa Wayahudi. Dunia inahitaji kupumzika katika siku ya Dominika ili kuweza kuruhusu urejeaji wa fadhili za Mungu.
Laudato Si. Lakini kwenye waraka wake unaoitwa Fratelli amelikazia ile jambo tena na tena, akionyesha kwamba dunia ili iwe salama lazima iweze kurudi kwenye mpango mkakati wa kanisa Katoliki wa swala zima la kutunza Dominika kama ilivyokuwa inatunzwa Sabato. Tena anasema inapaswa kutunzwa sawasawa na ilivyokuwa inatunzwa Sabato ya Kiyahudi. Lengo ni serikali moja ya dunia. Na tunaona kwamba kufika hapo tulipofikia mpaka sasa, wanahakikisha kwamba wanaweza kuileta dunia kwenye uchumi mpya, the new economic, kwamba Papa Francis mwaka 2022 alikuwa ametamka swala la uchumi mpya, kwamba uchumi wa sasa umetetereka na sasa lazima tuilete dunia kwenye uchumi mpya. Assets zote za Vatican lazima zirejeshwe. Walipotangaza tu kile kitu, tulishuhudia mtikisiko mkubwa sana wa kiuchumi duniani. Na sivyo hivyo tu, mabenki mengi fedha zake ziliondolewa. Wengi ambao walikuwa wameinvest kwenye benki mbalimbali walipata hasara ya mabilioni kwa mabilioni, kwa sababu tayari yule mkuu anayesimamia hizo pesa. Maana unapoangalia pesa uliyoshikilia mfukoni, anayepanga thamani ya hiyo pesa iweje, iwe na thamani kiasi gani, aipandishe au aishushe, ni kanisa Katoliki kupitia taifa la Marekani, kwa sababu majesuit ndio ambao wanamiliki benki kule Marekani inayoitwa Federal Bank, the Federal Reserve Bank. Hii benki ni benki ya majesuit kule nchini Marekani, na benki hii ndiyo ambayo inayohangaika kupanga sarafu za fedha duniani, thamani yake, madini yote ya dunia, thamani yake, pamba inayolimwa Tanzania, wanaopanga thamani yake ni kule Marekani. Yaani wewe unalima,
Wewe unalima pamba hapa nchini Tanzania, lakini anayepanga bei ya pamba ni Marekani.
ukiangalia wanachokifanya, wanacheza na akili ya hali ya juu sana, kwa sababu maandiko yashaonyesha kwamba dunia nzima iko chini ya yule mwovu shetani. Kwa hiyo kupitia haya majanga watahakikisha kwamba dunia inawekwa chini ya uangalizi wa serikali moja, ambapo kanisa Katoliki, ukisoma kitabu cha Ecumenical Movement, kitabu cha Kiekumeni kinasema hivi: mwisho wa umoja wa kanisa, yaani W,
Movement wa WCC, the World Council of Churches, ambao tunamuona anasema mwisho wa umoja huo wa makanisa, wanasema mwisho wake ni kulileta kanisa takatifu Katoliki la Mitume. Na tunaelewa kanisa Katoliki la Mitume ni serikali moja ya dunia, ndiyo ambayo wataileta kama kanisa takatifu Katoliki la Mitume. Maana kanisa Katoliki ndilo litakalosimamia serikali moja ya dunia. Kama ambavyo utaona kwamba kiongozi ambaye amepewa mamlaka ya kusimamia dini na serikali kwa wakati mmoja ni huyu hapa ambaye ni papa ndiye ambaye ana mamlaka ya kusimamia dini na serikali kwa wakati mmoja. Na kwa muundo huo, maana yake ni kwamba lengo la kuanzishwa kwa WCC, the World Council of Churches, ilikuwa ni kuleta serikali moja ya dunia, ilikuwa ni kuleta kanisa moja la kidunia, ilikuwa ni kuleta dini moja ya kidunia. Kwa huu wote ni mchakato wa kuleta kanisa moja, kuleta serikali moja, kuleta muundo mmoja wa kiserikali katika dunia nzima. Na lengo lao limebakiza asilimia chache sana kuweza kusimamishwa.
Yaani mpaka tunazungumza hapa, yaani tuko nje ya wakati, kwa sababu harakati zao mahali walipofika. Yaani usishangae wakati Yesu anapokuambia kwamba kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Akili ya Mrumi kwa sasa hivi kupitia vyama vya siri, si tu kwamba wamefikia kutengeneza GMO ya mbegu na wanyama, lakini wameenda mbali, wametengeneza mpaka wanadamu ambao ni GMO. Yaani mpaka tulipofikia tuna binadamu ambao ni GMO, wanaita ni GMO humanity. Kuna viwanda vya kutengeneza binadamu. Kuna kitu watu wanasemaga kwamba mwanadamu hawezi kumuumba mwanadamu mwenzake. Ni kweli, lakini wanachokifanya wanachukua mbegu za binadamu halisi mwanaume, wanaunganisha na yai la kike, lakini wanatengeneza kwa mithili mingine
Weka kwenye kiti pale.
kama wanavyofanya kwa mbegu, kama wanavyofanya kwa wanyama, ndivyo ambavyo wamefika mpaka kwa binadamu. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Wametengeneza binadamu wa GMO. Yaani mpaka unafika mahali unaulizwa kwamba je, huyu mtoto ambaye unamtaka akiwa hapa maabara, akiwa amekaa hapa maabara, sasa huyu mtoto huyu unayemhitaji wewe, wewe unahitaji mtoto wa namna gani? Unahitaji awe mweupe au mweusi? Unahitaji awe na macho ya Kichina au ya Kizungu? Wanatengeneza mpaka macho, wanatengeneza mpaka rangi, wanatengeneza mpaka muonekano wa kila namna. Binadamu afika mahali ambapo sasa akili yake kila analoliwaza ni baya mno. Binadamu anatengenezwa ambaye sio binadamu wa kawaida.
Na ukiangalia kitu ambacho amekifanya kutengeneza mpaka binadamu ambaye ni wa kisasa. Kuna mama mmoja kwenye shule moja akaniambia, hayo mambo unayosema si kwamba labda pengine vinafanyika tu maabara.
Anasema hawa
Hao watoto pale shuleni kwangu wapo. Anasema shuleni wana akili nyingi sana, lakini kwa bahati mbaya,
Malizishe kidogo hivi.
yaani kama unavyoona wale kuku wa mdono, ndivyo ilivyo kwa hawa binadamu. Akili ya shuleni ni kubwa sana, lakini namna ambavyo ya kuhusiana na binadamu wengine yaani ni tofauti kabisa. Hawana mahusiano ya kawaida na binadamu wengine. Kwanza akikaa ni kama hayupo. Baadhi ya nchi kama vile Urusi na zile nchi nyingi zinazofungamana na Urusi wamepiga marufuku hii teknolojia ya kutengeneza binadamu wa maabara. Lakini nchi nyingi za Amerika, nchi za Amerika pamoja na Ulaya na zile zinazofungamana katika maabara zao tayari wamekwisha kutengeneza binadamu wa maabara. Huyo ndugu Christian mke wake alikuwa anatuambia siku moja, nafikiri tulikuwa na kina ndugu Veda, akasema mbona mpaka mtoto wa shangazi yangu yuko ambaye ni GMO. Yaani ni mtoto ambaye ametengenezwa kwa maabara, amezaliwa kule maabara na akaja kwamba ni binadamu anayetembea. Na shuleni unaambiwa wana akili isiyokuwa ya kawaida. Lakini huyo mtoto kwanza maisha yake ana dereva ambaye anakuja aende na gari la shule, anaenda kumchukua shuleni kwa gari la nyumbani, anampeleka nyumbani na ana namna anachukuliwa, anapelekwa kwenye mazingira fulani ya utulivu, anakaa kwa sababu akili yake haina uwezo wa kushare na binadamu wengine wa kawaida. Yaani huo muundo ambao ukiona wale kuku ukiweka hapo wale wa kisasa, vile unaweza kumweka hapo kwenye kompyuta, Aina ya binadamu hao wametengenezwa wa muundo unaofanana na huo. Wamekuwa na akili za ajabu. Shetani amefika mahali pa kutengeneza binadamu mpaka GMO. Kwa dunia hapa ilipofika ni saa ya mwisho kabisa ambayo shetani ataharibu kazi ya Mungu na ataharibu tabia ya Mungu kuliko na jinsi alivyoweza kuharibu. Lakini hivi vyote tunavyo, huu uharibifu wote tunaouona huu unaundwa na hii serikali moja ya dunia. Lakini serikali moja yenyewe inatangaza haya mambo yote, haya ni amani, kwamba hii ndiyo amani, kufikia kumtengeneza binadamu asiyetokana na tumbo la mama yake, asiyetokana na namna ambayo binadamu mwingine anakuwa. Hii ni amani. Lakini katikati ya hii amani inayotangazwa hapa ndipo uharibifu utakapokuja kuondoa uchafu wote. Kama vile ambavyo Mungu alishindwa kuvumilia katika kipindi kile cha Nuhu, ndivyo atakavyoshindwa kuvumilia katika saa hii ya mwisho. Watu wa Mungu wanapaswa kuwa na akili zisizokuwa za kawaida ili kuweza kuendana na kueleza dunia kuhusiana na huu uharibifu ambao unaenda kuifungamanisha dunia kwa pamoja na kuileta chini ya serikali moja ya dunia. Mpaka sasa uchumi mpya umeanza kufanya kazi. Leo hii vijana wengi wanahangaika kuchimba hiki kinachoitwa Bitcoin. Ukienda kwenye mitandao mbalimbali wanachimba hii fedha ambayo inaonekana ina thamani kubwa sana. Sasa dunia inaelekezwa sasa kwenye sarafu moja ya dunia, maana ili waweze kusimamisha serikali moja inabidi waondoe uchumi uliopo kwa sasa ili wasimamishe uchumi mpya wa dunia. Na uchumi mpya wa dunia hautakuwa tena katika muundo wa pesa za makaratasi, tena muundo wa pesa za sarafu tunazozishikilia, bali watabadilisha na kuleta sarafu moja ya dunia. Chini ya huo muundo wa serikali moja wanaenda kutengeneza sarafu moja, na ambayo mpaka sasa hivi wameshaanza kuiapply sehemu mbalimbali. Baadhi ya viwanda vya nchi ya Marekani, hususan vile vinavyoendeshwa na Bill Gates, wameanza kuruhusu matumizi ya fedha ya mtandao, kuonyesha dunia imefika mahali ambapo ni hatari sana. Lakini ni nini basi? Wakati ambapo vita ya tatu inaenda kupiganwa, na hata sasa imeendelea kupiganwa kwa njia ya silaha za kibiolojia, yaani magonjwa, watakapokwenda kusimamisha vita kamili ili kupunguza population ya watu, hatimaye wataenda kutangaza serikali moja ya dunia. Na hii serikali moja ya dunia itakuwa chini ya siku moja ya kuabudu. Na Sunday law tayari wameanza kuitangaza kupitia sheria ndogo ndogo zinazoitwa the Blue Law. Hizi sheria za Blue Law utaenda kufuatilia Blue Law. Sheria za Blue Law ni sheria ficho za sheria ya Jumapili, na kidogo kidogo, taratibu, lakini kwa uhakika, hatimaye watu wanaenda kutangaziwa sheria ya Jumapili. Tunaona kwamba Trump amekuja kwa muundo mwingine tofauti sana. Trump kazi anayofanya sasa hivi, anaaminisha watu kabisa atakapokuwa ameingia madarakani, ahadi yake moja ni kubadilisha katiba ya Marekani. Ili kutangaza Sunday law, inabidi katiba ya Amerika iwe imebadilishwa ili kuondoa vipengele vya uhuru wa kidini. Na hichi kitu Trump tayari ameshaahidi kwamba hatimaye ataweza kubadilisha katiba ya Marekani ili kuondoa ile sheria ya uhuru wa dini ambayo mpaka sasa iko sheria iliyopitishwa ya kumpa rais mamlaka ya kutamka kitu cha aina yoyote nacho kikatendeka. Sasa wanaenda kuhitimisha na swala zima la kuweza kumfanya rais aweze kuhitimisha hilo jambo kisheria pasipo kupingwa na mahakama. Sheria ya Jumapili iko mbele yetu na inaenda kusimamishwa kwa namna ambayo wengi hawawezi kutambua. Mabadiliko ya tabia ya nchi ni moja ya kanuni ya uficho wa sheria ya Jumapili, na shetani anatumia sana mambo haya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hatimaye anawaleta watu chini ya mzigo ambao anataka waweze kutawaliwa, na mwisho watu watajikuta kwamba wako chini ya himaya yake. Hata sasa lengo la wale watakaosimama katika saa hii ya mwisho ni kutangaza namna ambavyo watu Hawapasi kumwabudu yule mnyama na sanamu yake, kwa sababu umoja wa makanisa unaenda kutiwa nguvu kisheria kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa na mamlaka ya kuweza kutangaza wale wote wasiokubaliana na Jumapili inabidi wauawe. Kama vivyo hivyo ambavyo upapa umekuwa ukizungumza, na ndivyo hivyo ambavyo tunaona kwamba taifa la Amerika linazidi kuwaambia watu kwamba hapa tunapoelekea kutakuwa na uamsho mkubwa sana wa makanisa, na uamsho huu mkubwa utaambatana na uchaguzi, na uchaguzi huu tunaelewa mwezi huu ndio unafanyika, na kuna kitu wanaita Agenda 2025 ambayo inaenda kuandaa kanuni ya Jumapili, kwenda kutangaza kile kinachoitwa Jumapili katika uficho wa Blue Law. Wanaenda kutangaza Jumapili kwa namna ya maandalizi ya kuhakikisha kwamba mpaka inafika 2027 Sunday Law iwe imesimama dunia nzima, na hakuna yeyote ambaye ataweza kupingana na sheria hizi ambazo zinaendelea kuwekwa taratibu taratibu, lakini kwa uhakika. Kwa dunia kwa hakika inaenda mahali ambapo hakuna anayeweza kusimama isipokuwa tu ni wale ambao Biblia inasema. Ufunuo sura ya 13 na lile fungu la 8. Ufunuo sura ya 13 na lile fungu la 8.
Katika Ufunuo 13:8 inasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Ndio. Ndio. Asante sana. Kama watu hatutakuwa tumejiweka chini ya himaya ya yule aliyechinjwa tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia, giza lililoko hapa mbele yetu ni kubwa kuliko tunavyofikiria. Mpaka sasa hivi watu wa Mungu ingetakiwa wote wametoka katika miji na kwenda katika sehemu za mashamba, mahali ambapo wangejitengenezea chakula chao na mahali ambapo wangeishi kwa kuanza kutegemea mazao ya nchi pasipo kutegemea fedha, kwa sababu hapa tunapokwenda muda sio mrefu dunia inaenda kwenye digital currency ambayo sasa imeendelea kufanyiwa kazi, na utaona kwamba dola ya Marekani nayo wanaenda kuishusha thamani yake na wanaenda kuipoteza kabisa. Mwaka 2022 walisema kuanzia dola zile zilizochapishwa kabla ya mwaka 2021 zote zinapaswa kurudishwa benki, hazipaswi kutumika, na matumizi yanayozidi dola 10 yanapaswa kufanywa kwa njia ya mtandao. Ni mwanzo wa kwenda kwenye kile kinachoitwa digital currency na digital money, kwamba watu wanapaswa kufanya maemezi kwa njia ya sarafu mpya ya kimtandao, si kwa njia ya M-Pesa, si kwa njia ya Tigo Pesa, bali sarafu mpya ndiyo itakayotumika. Na unaona kwamba thamani ya pesa ambazo tunazo sasa ni tofauti sana na thamani ya pesa ambayo imekuja na ambayo itaenda kutangazwa dunia nzima. Kwa hiyo kitu kinachofanya wasiweze kutangaza sarafu mpya ni lazima kwanza Jumapili itangulie kabla ya kutangazwa kwa sarafu moja ya dunia. Na hii inamaanisha kwamba kitu kinachowafanya watu washindwe kuuza na kununua ni kwa kutokukubaliana na ile sheria ya Jumapili. Sasa ili ionekane kwamba hawakubaliani na sheria ya Jumapili, inabidi kuwekwe kwa sarafu nyingine, ambayo hiyo sarafu nyingine wale wanaokubaliana na Jumapili wataingia kwenye mfumo wa database wa kusajili imani yao. Na ndio maana katika mfumo wa digital ID mpaka imani yako inahusishwa kwamba wewe ni wa imani gani. Na hii inamaanisha kwamba katika mazingira haya utaona kwamba mfumo wa kielektroniki ambao unaenda kufanya kazi sasa, inamaanisha ni ule ambao utakuwa unachukua taarifa za kila namna Na hata uchumi na dini na kila kitu unachokimiliki vyote vinawekwa chini ya himaya ya yule mnyama atokaye baharini, na uangalizi huo umewekwa chini ya mnyama atokaye katika nchi kavu ambayo ni Marekani. Hali ya mambo ni tofauti sana na jinsi tunavyoona, lakini unabii unatuonyesha kwamba sisi hatumo gizani, kwa maana yale yaliyostirika katika giza yataletwa katika nuru. Lakini kinyume chake, kama hatuchunguzi haya mambo, matokeo yake hatutaweza kusimama katika saa hii ya kutisha. Kwa hiyo tuko na hali ya hatari sana. Leo magonjwa yameendelea kulipuka siku kwa siku. Anapopitisha akiingiza tu uvumbe wa vitu vilivyokufa katika hewa, unashangaa jinsi ambavyo jamii ya mwanadamu inaugua. Ndio maana wale ambao tumetangulia tuliona kuhusiana na zile nguzo saba, tuliona moja ya nguzo ni health reform, matengenezo ya afya, ambayo katika hii saa ya mwisho Yesu alipoangalia alisema, angalieni nafsi zenu zisilemewe na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, hata siku ile ikawajilia kama mtego unasavyo, maana ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia. Kwa hiyo tunaona mwisho wa mambo haya ni kwenda kubanwa chini ya hii serikali moja ambayo Papa Francis alisema ifikapo mwaka 2030, 2030, serikali moja iwe imesimama. 2027 wanategemea National Sunday Law, maana alipoitoa katika ratiba mpaka muda na dakika na saa wameweka kila kitu, kumaanisha kwamba hakuna muda wa kupoteza tangu hapo. Kwa harakati nyingi zinaendelea, tunapaswa kuwa makini sana, tunapaswa kumwomba sana Mungu kwa bidii, maana Mungu anavumilia ili kuwepo na preparation. Kama watu wa Mungu hawajaweza kufanya hicho kitu, kujiandaa kwa ajili ya mambo haya, Mungu anaendelea kuzuia, lakini hataendelea kuzuia muda kwa muda, kwa sababu wako wachache ambao utakuta wameshajiandaa. Niache huo muda kama kutakuwa mwenye swali au neno, tuweze kukaribisha mwenyekiti aweze kuendelea na utaratibu.
Kanisa, Bwana ni mwema wakati wote, na nahisi wote tumesikiza neno ama aliyo presentation aliyotoa ndugu yetu.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Basi kwa haya aliyozungumza, kama awali ya yote niruhusu nyongeza, ila ukiwa na nyongeza usizidi maximum ya dakika 3. Ongea tu kwa fupi, kama kuna nyongeza, afu then tutaruhusu maswali kama yatakuwepo.
Wapendwa, Bwana asifiwe.
Amen.
Nimshukuru kwanza mtoa somo, ametukumbusha mengi, lakini pia yawezekana ametupatia mengine mapya. Mungu akubariki sana.
Amen.
Ya jana nilipokuwa na angalia TV, nadhani ilikuwa channel fulani, sikumbuke vizuri, kule Mara kuna kijiji kimoja walikuwa wanalalamikia serikali iwasaidie kwa sababu katika ndoa zao ndoa zinavunjika sana na actually za vijana, na kwa sababu akina mama hawana uwezo wa kuzaa, vijana wadogo.
Mm. Mm.
Nikakumbuka kile kisa cha hizi chanjo ambazo tunaendelea kupata, na kwa kweli tunashawishiwa kwamba vijana wetu wa kike wapate hizo chanjo. Sijui kwa nini wameanzia kwenye mashule, maana nadhani ndio rahisi pa kuwapata. Lakini kwa ukweli ambao pia tumejifunza siku zilizopita ni kwamba ni chanjo ambazo sio tu kwamba zitazuia kansa, lakini zina madhara nje ya kansa za kuzuia uzazi. Hayo ni mambo yanayofanyika kama alivyotoa mfano wa binadamu GMO. Itabidi sasa vijana sijui wachangamkie kutafuta watoto wanaotengenezwa kwenye maabara. Nadhani ndiko tunakoelekea. Kama wameanza na sehemu zingine, basi Afrika nayo, na kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri nchi yetu imekuwa mstari wa mbele sana Kukamilisha au kufikia malengo 17 ya Umoja wa Mataifa. Hayo yamo. Hilo ni moja, lakini la pili ni naombe tu msome. Kwa wale wanaosoma Kiingereza, mkigugo mnaweza kugugo mkaona 2030 project kama alivyosema 2025 project. 2025 project itashughulika sana na mikakati ya kuweka Jumapili rasmi. Lakini 2030 ya Umoja wa Mataifa inashughulika hasa na ule mfumo wa kuwabana wanadamu. Mama moja wa kizungu akiwa analalamika, nadhani yuko kwenye mtandao fulani wa kimataifa, ni TV, akieleza undani wa mkakati wa 2030. Na watu wanampongeza pale, wanasema heri umekuwa shujaa, mmekuwa wa kwanza kuzungumza habari hizi kwamba dunia itakuwa zaidi ya utawala wa kikomunisti, kwamba kila kitu kitakuwa monitored kwa namna ambayo hata wakomunisti hawakuwahi kufanya. Sasa hayo yote yanatupata. Kwa hiyo ushauri tuliupata leo, haya wale walio na familia, hatuko hapa wote. Kwa hiyo haya tuyazungumze katika familia zetu. Vijana wetu wanaotafuta kazi waelewe, mabinti zetu kama tunao waelewe kinachoendelea, na mama zetu waelewe kinachoendelea. Hayo ni mambo ya msingi. Na kama alivyosema mtoa mada, kanisa la Roman Catholic inayo unabii uliotengenezwa kama alivyotoa mfano wa Bwana Pai. Upo kwa wale wanaotaka kusoma. Mimi nina vitabu vingi sana hapa ambavyo ukitaka kusoma unaweza kusoma hata miaka 2 hujakamilisha. Kwa hiyo